Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, nataka leo nikupe taarifa njema kwa jina la Yesu Kristo. Safari yako ya maisha, yawezekana umekutana na changamoto kubwa kwamba imani yako inakuwa na mashaka. Yawezekana umekuwa ni mtu ambaye mawimbi yanakupeleka, upepo unakupeleka, unapeperushwa. Wakati mwingine unajiona kama uko sehemu ambako huwezi ukatoka, huwezi ukavuka. Yawezekana uko kwenye mapango makubwa. Yawezekana upo kwenye sehemu ambayo unaona ni maporomoko makubwa ambapo huwezi ukatoka, au umechukuliwa na maji, au unashambuliwa, au unakimbizwa, au unaumizwa, au unateswa, au unakosa mwelekeo kwenye safari yako ya kutimiza hatima ya maisha yako. Lakini leo nataka nikwambie kwamba wewe unaweza kufika mbali, kuwa mtu mkuu na kubadili hatima ya maisha yako. Yakobo 1:6, 7, 8 inasemaje? Anakuambia hivi kwamba ila naombe kwa imani pasipo na shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita kwa kila jambo na katika njia zake zote. Leo nataka usisitesite kwenye njia zako zote. Leo nataka umwamini Kristo. Leo nataka uiamini Injili na uamini kwamba Mungu yuko upande wako na hakika atakufanikisha. Inawezekana safari yako ya maisha umekutana na changamoto nyingi sana, umekutana na vikwazo vingi sana. Inawezekana umeomba kila wakati, wewe ni mtu ambaye hujawahi kujibiwa hata siku moja. Umekuwa ni mtu ambaye umefunga sana, lakini majibu ya maombi yako hujawahi kuyaona. Imefikia hatua umekata tamaa, ukaanza kujiuliza, hivi kweli Mungu huwa anajibu maombi na atanifanikisha? Lakini leo nina habari njema kwa ajili yako kwamba usiogope linapokuja swala la kuomba. Tembea na imani. Imani ni uhakika unaotokana na neno la Kristo. Unapotembea bila mashaka, bila hofu, bila wasiwasi, upepo hauwezi ukakupeperusha. Mawimbi hayawezi yakakupeleka. Changamoto utazishinda. Maandiko yanasemaje? Ukisoma Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi 20, anakuambia hivi kwamba imani ni ngao inayokulinda na mishale ya adui, lakini neno ni upanga. Kwa hiyo ukitembea na vitu hivi viwili, lakini ukabeba cha tatu ambacho ni wokovu, ukamkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hicho ni chepeo kitakachokuchota na kukuvusha kwenda ng'ambo. Leo kuna mambo yako yataenda ng'ambo. Leo kuna hatua za maisha yako zitaongezeka. Leo kuna mabadiliko ya kimungu yataanza kutokea kwenye maisha yako. Leo kuna vitu vilikuwa vimefungwa kwenye maisha yako vitaanza kufunguliwa, na maisha yako kuanzia leo hayatorudi nyuma. Anza kumwamini Mungu, anza kumkiri Kristo, anza kuliamini jina lake, anza kusoma maandiko. Usiogope jambo lolote, wewe si mtu wa kawaida hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.